Vya bure huondoa akili. Ni methali ya Waha wa Kigoma inayoelezea yaliyomkuta Muammar Gaddafi wa Libya na watu wake aliowapa kila kitu, halafu wakamuua kama kibaka na kumzika kusikojulikana. Waafrika tukalia kumpoteza Masiha. Wazungu wakashangilia kumpoteza mfadhili wa magaidi duniani. Walimuita Mad Dog kwa sababu ya gwaride aliyowachezesha kwa miaka 40 ya utawala wake. Aliapa kuwatafuna mabeberu popote walikojificha, akaja kutafunwa na wale aliowalisha na kusaza. Tangu Libya ipate uhuru, ile tarehe 24 Desemba mwaka 1951, wenyeji walibakia kuchunga mbuzi na ngamia, huku wageni wakichimba mafuta na kwenda kujenga Ulaya na Marekani. Yaani wazungu walikunywa mafuta, wenyeji wakanywa harufu yake. Bora sisi babu zetu waliambulia shanga, dhahabu ikaondoka kuliko hao walioambulia harufu ya mafuta. Kwanza mafuta ni hatari kwa afya, lakini shanga ni kiburudisho cha mwili sana bwana. Kuzaliwa kwa Gaddafi katika mwaka na mwezi usiojulikana ilikuwa ni ukombozi wa Libya na watu wake. Huyu bwana alizaliwa katika kabila la watu wasiojua kusoma na kuandika hadi kushindwa kurekodi kumbukumbu za kuzaliwa kwake. Kuna wanaosema Gaddafi alizaliwa mwaka 1940, wengine 41, wengine 43 na wengine wanasema alizaliwa kabla ya mwaka 1940. Anyway, nadhani la msingi hapa Gaddafi alizaliwa kuwatia adabu wazungu. Gaddafi alivyoanza kujua mema na mabaya, wazazi wake walimpeleka shule. Alitembea kilomita 20 kufika shule. Enzi hizo hakuna daladala, ingawa alitembea juu ya ardhi yenye utajiri wa kuweza kumnunulia ndege. Ilibidi aishi msikitini siku za shule, na weekend alirudi nyumbani kuchunga mbuzi. Zamani watoto wakitoka shule walichunga mbuzi. Siku hizi wanachunga remote za television, full kukatunika. Matokeo yake kibinti kinaolewa hakijui hata kusonga ugali. Lakini kinamkomalia mume wake wapike na kuosha vyombo kwa zamu. Eti ni haki sawa. Haki sawa bongo. Wenzako wanapigania kusaidia waume zao kusaka pesa wale maisha, wewe unapambana kumwadhibu mume aoshe vyombo. Uendelea bwana. Lakini kumbuka kule nyumba ndogo hakuna vya hivyo. Shuleni Gaddafi alikuwa pasua kichwa kama ilivyo kawaida ya watoto majinius. Mwaka 1961 aliendesha maandamano kupinga uamuzi wa Syria kujitoa kwenye umoja wa nchi za Kiarabu ulioasisiwa na Gamal Nasser. Adhabu aliyopewa Gaddafi ilikuwa kutimuliwa Gaba yeye na wazazi wake na kukimbilia mji wa Misrata. Gaddafi alimkubali sana Rais Nasser Gamal wa Misri kwa sababu ya itikadi zake za kimapinduzi. Gamal ndo muasisi wa yale mapinduzi ya Misri yaliyomtimua madarakani Mfalme Faruk ile mwaka 1952. Muda wote Gaddafi alifuatilia hotuba zake na kusoma sana kitabu chake cha falsafa mapinduzi. Kitabu hicho kilieleza hatua za kufanikisha mapinduzi. Na kweli Gaddafi akapindua nchi. Hapo ndo nikakubaliana na ule usemi wa you are what you read, kwamba ukipenda kusoma vitabu vya mahaba ni uwe, lazima ya kuwe. Ukipenda kusoma vitabu vya kijambazi jambazi lazima uwe jambazi. Lakini ukisoma vitabu vya kuwa tajiri huwi tajiri. Hapo sijajua kuna nini hapo. Gaddafi akiwa Misrata, watu walimshauri ajiunge na vyama vya siasa. Akakataa kwa sababu aliamini vyama vya siasa husababisha utengano. Na wakati yeye aliamini katika umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwetu ukijua kuropoka tu, unaingia kwenye siasa na kusema wazee wamekutuma ukagombee. Matokeo yake ndo haya, nchi kujawa na siasa wanaosifia panapohitaji ukosoaji na kukosoa panapohitaji sifa, ili wale bure CCM na kulala Chadema. It's a shame on them. Gaddafi bwana, pamoja na utukutu wake wote kichwani zilikuwemo bwana. Alifaulu mitihani na kuchaguliwa chuo kikuu cha Libya Benghazi kusomea masomo ya historia, lakini akapiga chini na kujiunga na jeshi. Anasema historia ilimpotezea muda. Nadhani ilikuwa kama historia yetu. Full kumezeshana majimaji wao kwa sababu Afrika yote ni moja. Gaddafi aliamini kwa mtoto wa mchunga mbuzi kama yeye ni kwa kupitia jeshi tu ndo angeweza kuchomoka. Uzuri wa jeshi, kama una nguvu na akili lazima utoboe. Lakini ukiwa na nguvu nyingi akili nukta, sikushauri kwenda huko. Maana majeshi ya siku hizi yamekaa kisomi zaidi. Wale maafande nyigu waliopiga kwata mpaka ardhi kupasuka hawapo tena. Akiwa jeshini, Gaddafi aligoma kujifunza Kiingereza kwa sababu kilifundishwa na wazungu waliozingua mafuta yao. Yaani alimkataa shetani na mambo yake yote.
Wakati Gaddafi alikiona Kiingereza udhalilishaji, sisi tunakiona Kiingereza kama prestige vile. Bila kugonga maneno ya Kizungu tutajuaje kama umesoma mpaka na mbwa wako? Lugha zetu tunaziita vernacular. Jamaa yangu yeye alikataa chaneli zote za Kiswahili na kuacha zile za Kiingereza ili watoto wake wajifunze Kiingereza. Matokeo yake watoto wote wanaongea na kula kama katuni. Umeona mambo hayo? Chuki ya Gaddafi kwa wazungu ilianza tangu Umoja Mataifa utangaze kuanzisha taifa la Israel kwenye ardhi ya Waarabu na kupelekea vita kubwa kati ya Wapalestina na Waarabu mwaka 1948 ambayo inaendelea mpaka sasa. Hebu fikiria, wakati huo Gaddafi ana miaka 7. Anakumbuka mambo ya msingi namna ile. Sisi huku mtoto wa umri huo anakumbuka spidi ya ile bodaboda ikimpeleka shule, akipigwa baridi na matusi ya mwalimu kwamba mtoto asitie pua shuleni kama hajalipa ada. Wazazi full kukenua, eti na wao wanasomesha English medium kwa usafiri hatari kwa afya ya mtoto. Kweli iga utese wanao. Mwaka 1966 Gaddafi alikwenda Uingereza kwa mafunzo zaidi ya kijeshi. Huku Uingereza akawa kituko mitaa ya London kutokana na pamba zake. Alipiga rubega kudumisha utamaduni wa Afrika kama mimi Masai bwana. Huyu bwana aliipenda Afrika kwa dhati, na wakati wengi wetu tunauchukia Uafrika, na ingekuwa inawezekana tukaumbwa upya katika muonekano mwingine, bila shaka tungechagua kuwa wazungu. Siku hizi fasheni ni mawigi kichwani, tena ya gharama kubwa yanayonunuliwa hata na mtu asiyejua mlo ujao utatoka wapi. Mzungu bandia, na hilo ndio muhimu kuliko chakula. Mzungu bandia au mzungu kichaa. Leo nafunguka. Povu ruksa. Gaddafi hakuwa na hizo mambo. Gaddafi alitoka Ulaya ameiva kama mcharo. Septemba 1 mwaka 1969 akampindua mfalme Idris akiwa zake Ugiriki kula bata. Katika mapinduzi yale hakumwaga damu hata ya mende. Wazalendo tukayaita White Revolution. Yeye akaita Jerusalem Revolution. Wale wababe wa dunia, yani Ufaransa, Italia, UK, US na USSR, wakatuma salamu za pongezi na kumwahidi ushirikiano. Gaddafi akawaambia, kwendeni zenu huko. Mahusiano gani ya mwenye mali kula nyasi na mgeni kula mkate na siagi? Kwanza ondoeni ngome zenu za kijeshi kwenye ardhi yetu takatifu kabla sijawatafuna. Waingereza wakaondoka Machi na Marekani Juni mwaka uliofuata. Akawatimua Waitaliano walioishi Libya utadhani kwao, halafu akamuhonga waziri mkuu wa visiwa vya Malta kuzuia majeshi ya NATO kutumia ardhi yao. Kama kawaida yao na mapinduzi wakikamata nchi huja na marufuku za kutosha. Alipiga marufuku maandamano, vyama vya siasa, vyama vya wafanyakazi na vyombo vya habari pia. Hapo kwenye vyombo vya habari ni kawaida kwa utawala wowote wenye mashaka. Akapiga marufuku unyanyasaji wa wanawake, marufuku kabila, marufuku kutumia lugha tofauti na Kiarabu, marufuku mtu kumiliki nyumba zaidi ya moja, na kodi za nyumba kupunguzwa kwa asilimia 30 mpaka 40, marufuku kujilimbikizia pesa benki, marufuku makanisa nchini, marufuku vilabu vya pombe na night clubs, marufuku kutembea nusu uchi. Hapo kwenye gambe hapo kuna njemba zitakuwa zile manchese. Marufuku kupandisha bei za vitu hovyo kama wanavyofanya kwenye baa za siku hizi siku ya live band. Fulu kukatwa jerejero mpaka bukubuku eti unalipia live band, na makampuni ya bia yapo tu. Nasema hivi, hiki ni kiburi. Ni kiburi cha hali ya juu sana. Baada ya hizo marufuku, akaingia kujenga uchumi wa nchi uliovurugwa na Mfalme Idris. Oktoba mwaka 1969, akayabana makampuni ya uchimbaji mafuta kulipa kodi. Ndani ya mwaka mmoja tu, akakusanya bilioni 1. Kijana chini ya miaka 30 anajenga uchumi wa nchi, wakati nchi nyingine kijana wa umri huo anazaa panyarodi bwana. Gaddafi akasema, tulieni enyi kizazi kilichoishi kwenye umaskini wa kunuka ndani ya utajiri wa kutupa. Mbona mtaona mengi? Nyie kaeni mkawa kula tu, maana mliliwa mno. Mwaka 1970 akaanzisha sera za utaifishaji wa makampuni ya mafuta. Alianza na British Petroleum, halafu kwa makampuni mengine yaliyosalia na yale ambayo yaliyokusudia kuchimba mafuta Libya, yalipewa sharti la asilimia 51 ya hisa zao kuipa serikali ya Libya. Hii ikapelekea kukua kwa pato la mwaka kutoka dola bilioni 3.8 walioikuta mpaka dola bilioni 13.7 mwaka 1974 na kupaa hadi dola bilioni 24.5 mwaka 1979. Wastani wa pato la wananchi kwa mwaka likafikia dola 8170 kutoka dola 40 mwaka 1951. Wakawapiga bao mpaka nchi zilizoendelea wakiwemo UK na Italia. Akapandisha mishahara kwa 200%. Wafanyakazi wakasema huyu sasa ndo mwanaume wa shoka. Sio kutuletea habari za uchumi kukua magazetini, halafu kelele nyingi bila utekelezaji. Wananchi wote milioni 5 wa Libya enzi hizo wakaanza kuishi kama binadamu. Nyumba bure, matibabu bure, elimu bure, umeme na maji bure kabisa. Mahari kwa waliotaka kuoa walilipiwa na kupewa vimilioni kadhaa vya kuanzia maisha. Wahuni na wasimbe wakapungua mjini. Wanawake waliojifungua walidaka mpaka milioni 10 za kutunzia vichanga. Panyarodi wakapungua sana. Si unajua maskini wengi huzaa panyarodi eh? Haya tuyaache. Lakini babu kubwa akatoa mikopo bila riba na habari za watu kufa kwa madeni zikaisha. Ukiagiza gari serikali ililipa 50%. Kuendesha mkweche labda upinde mwenyewe. Maisha ya Libya yakawa raha mustarehe sana. Wa Libya wakamwita Gaddafi Masiha. Wa Marekani wakamwita Emadi Dog. Unaona mchanganyiko huo? Kama mlevi tu siku ya harusi, yeye atapiga Serengeti za bure za kutosha. Safari, balimi, vyote twende tu, vitajuana huko kutumboni. Haya mambo haya, wazee wa kupiga gambe wananipata. Kwa wingi wa pesa za mafuta, Walibya wakatenda mema na mabaya kama unavyojua tena. Pesa inaweza kufanya lolote. Bwana Mateso wa Mbinga anasema kama huna pesa hata dhambi huwezi kutenda. Eti utaibaje mke wa mtu na wakati huna pesa? Mateso wa Mbinga bwana, hivi yeye hajui kama vitu vya kuiba si wake za watu eh? Oh, he, utaoteshewa gono la uchawi ushindwe kupona. Shauri zako. Gaddafi hakutumia pesa kuiba wake za watu. Alitumia pesa kubadilisha jangwa kwa msitu, watu wakalima na kuvuna vya kutosha. Akabadili mafuta kwa pesa. Akawalipa waliomaliza vyuo vikuu mishahara mpaka pale walipopata kazi za maana. Sio zile kazi za graduate engineer kwenda kulima matikiti eti ni kazi ya maana. Siku hizi wanaita ujasiriamali. Ujasiriamali au ujasiri wazimu. Gaddafi alikuwa mtu mwema kama Reginald Mengi wa Tanzania. Hakula peke yake. Ninaamini huko peponi kapumzika kwa amani full mizingo. Sheikh Kipozeo anakwambia Uislamu raha. Huku peponi kwa mtu maskini kabisa anapewa mizingo 40. Sasa tajiri kama Gaddafi sipati picha kapewa mingapi? Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atuingize peponi inshallah. Katika utawala wake Gaddafi aliwainua wanawake kuanzia mtaani mpaka ikulu. Ndio waliomlinda. Kikosi chake kiliundwa na warembo zaidi ya 40. Kiliitwa Amazon Bodyguards. Nyumbu wakasema ni hawala zake. Ati huwa anawabaka kila siku.